JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Bana, nakuaje ndugu wapenzi watazamaji wa JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe. Kama unavyoona leo tumepata wasaa mzuri wa kufanya exclusive interview naye Gatuso Anyago, mojawapo wa macomedian wakubwa hapa kwetu Checheni. Na tukiangalia siku hizi hapa nyuma alikuwepo DRC kufanya show, na tulivyoona mapokezi yalikuwa ni makubwa zaidi, na ilitokea mpaka kuna mmoja wapo watu walisema kwamba mapokezi ambapo amepata Gatuso Anyaga DRC yamezidi mapokezi ya wale wote ambapo tulikuwa tukiwaona wakitoka hapa kwenda kufanya show. Sijui kwako wewe kwanza ulionaje mapokezi ya Gatuso Anyaga na jinsi ambavyo alifanya show yake. Inakuwaje kaka?
Mimi niko poa.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Mishe vipi?
Mishe ziko sawa kabisa.
Umepoa?
Ya, nimepoa, si unaelewa mazingira kabisa.
Kinyamwezi nini? Au sio?
Ya utu.
Vipi chai?
Chai nimeshatumia.
Au sio? Unaweza kuwa na kitu gani cha kuambia kwanza mafanzi wetu hapa kwa siku leo?
Ya, kwa siku ya leo nitake kuambia mafanzi wetu kuwa kwenye akaunti ya Gatuso Anyaga nitapandisha episode ya 4 ya Mashimbola.
Au sio?
Na next week pale siku ya Jumapili ambayo ni kesho tunapandisha trailer Maala.
Au sio? Hiyo ni mipango kazi ya mwezi huu hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini siku za hapa nyuma tulikuwa ulikuwepo DRC kufanya show. Kwanza tungetaka utuambie mapokezi tuliona yalikuwa ni makubwa sana, na ilitokea kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mapokezi ambapo umeyapata wewe yanazidi hao mastaa wetu wengine ambapo tulikuwa tukiwaona wakitoka hapa kwenda Kongo kufanya show. Ilikuwaje kwanza kwa upande wako yale mapokezi ulipokea vipi kwanza kuona jinsi watu wamevyo kupokea kwa moyo mmoja na moyo mkunjufu?
Ya, mimi ni mtoto wa Kibembe na kule ni kwetu.
Kabisa.
Kwa hiyo kila mapokezi ambayo alipitikana kule alikuja kupitikana kuwa anakuja kumpokea mtoto wao. Ya, nilipofika Baraka nilipokelewa vizuri, nikalelewa vizuri kama mwami. Kwa hiyo nilipenda sana nilivyopokelewa. Maana na mimi sikuwa natumaini kama naweza nikapokelewa vile. Nilionaga akina Nyago alibuma kupokelewa, lakini nilivyofika mimi nilipokelewa. Ina maana kuna sehemu sisi tuna majina kuwazidi wakina Nyago.
Au sio? Hakika sana nataka kusema kwamba kuna namna fulani comedy mnafanya vizuri na mnapokelewa kwa nje ya hapa kwetu, mnapokelewa vizuri, kazi zenu zinapokelewa vizuri, na hata mkijipanga kwenda kufanya show mnakuwa na mapokezi mazuri.
Ndiyo.
Au sio?
Yeah.
Uhakika sana. Lakini mara mwisho Nyago Man alipoenda DRC kufika Kongo tulionaga mapokezi yake. Nilikufuataga tukafanya exclusive interview kuzungumzia kwanza mapokezi yake. Ulisema kwamba kuna namna akili huyu alikuwa anafanya mazingira tu kutembea tuseme kwenye baadhi ya masokosoko ili mradi kupata watu.
Sehemu za masoko soko.
Kwako lakini tuliona ilikuwa tu ile kufika tu watu tuseme kwamba walikuwa attention ile wamepata taarifa kwamba Gatuso Anyaga anakuja huko. Watu wakakaa attention kukusubiri, au sio? Kwako unaonaje kwanza hapo?
Ya, kwangu ujio wangu na taarifa za mimi kuwa nitaingia DRC tarehe 13, maana show ilikuwa tarehe 15. Zilikutaniwa na weka mashabiki zangu wengi ambao wananipenda pale Baraka kuwa attention. Maana natumaini tulipata tu na changamoto ya simu kuzima. Mashabiki zetu walikuja kutupokelea kuanzia Abela. Yaani ukitoka Baraka ufike Abela ni kama sikosei inaweza ikawa 20 kilometre au 30 kilometre.
Kabisa.
Wakaja kutusubiri kule.
Uhakika sana.
Yeah.
Ulipopanga date ya kwenda DRC ulitangaza tu kwa siku moja na ikawa imefanyika promo ya siku moja. Lakini tunavyojua mastaa hapa kwetu tulivyomwona Nyago Man katangaza kwenda alivyotangazaga kwenda Kongo, kufika tu Burundi akapandisha tena video clip mtandaoni ili kuwaweka watu attention. Lakini kwako haikuwa hivyo. Labda tuseme kwamba mipango kazi yako, tuseme kwamba kuna namna fulani unafuatiliwa sana kushinda Nyago Man kili ile cha kwa watu wanasema kwamba hakuna msanii ama tuseme star hapa kwetu ambapo ana mafanikio makubwa sana kushinda Nyago Man.
Mimi nina mafanikio kumshinda.
Kuna mafanikio kumshinda Nyago Man?
Na nina mafanikio kumshinda Nyago Man. Yeye anafanikiwa huko kwa ndugu zake tu, lakini mafanikio ya kikazi mimi nina mafanikio kumzidi.
Au sio? Unataka kusema kwamba mafanikio ambapo Nyago Man anayo tuseme kwamba ni ya kurithi ama kwenye familia?
Mafanikio ambayo Nyago Man anayo ni mafanikio ya kupewa, yani anawezeshwa na mtu mwingine. Sasa mimi mafanikio yangu ni ya kwangu mimi binafsi. Maana kule nilikuwa naitwa msanii na manager.
Msanii na mimi.
Nikamweka cameraman wangu na nikabeba na wasanii wangu watatu kwa gharama yangu mimi.
Kabisa.
Na walikaa kule kitu cha wiki mbili na nusu, karibia wiki tatu. Wasanii wangu watatu walikuwa nakula kupitia mimi, walikuwa nalala kupitia mimi.
Uhakika sana.
Tulilala kwenye hoteli za VIP pale Baraka. Kwa hiyo kuna njia zingine hatuwezi tukasema kwenye media, maana
Na tuseme kwamba ile kuonyesha onyesha sana ikuwepo, kuonyesha kwamba sehemu ambapo mnapolala, kuonyesha tuseme kwamba malazi nini mnachokula, mnachotumia kama chakula, havikuwa vinaonekana sana.
sisi hatuna tabia hizo za ushamba. Maana msanii ukifika sehemu kila ambacho utakifanya sio lazima wakione. Fika sehemu fanya kila ambacho kilituma ufike ile sehemu.
Au sio?
Tulivyoona video clip fulani pale ambapo alikufanya mpaka ukafika DRC kufanya show. Alipanda alishika mic pale na kusema mbele ya watu na amesema kwamba leo tumemleta Gatuso Wanyanga kuja kuwapa show, lakini nyuma yake tunamleta Pattern. Unahisi kwamba Pattern akifika maeneo kama na yale atakiwasha kushinda gisa ambavyo ulikiwasha?
Na tumaini Pattern ni kama wakina Bellamy tu pale, kama wakina Mr. Gave. Ya, maana hao ndo watu ambao walitangulia hapo mbele, ndo hao wakina Nyago.
Kabisa.
Maana alivyoshindwa kutikisa Nyago pale Baraka, asidhani kama Pattern atatikisa. Maana mimi ndo msanii wa kwanza kufungua ule ukumbi na kuujaza zone ya Fizi. Wasanii wa zone ya Fizi nzima.
Hakuna anaye kushinda.
Mimi ndo, hakuna msanii ambaye alifanya show pale ya Mkongoano.
Bellamy alifanya show pale.
Tuingie Prince 2000 1500.
Kwako kiingilio ilikuwa shilingi ngapi?
Kwangu kiingilio ilikuwa 5000, VIP 10,000.
Na watu walijaa.
Na watu walijaa.
Shazi.
Na pesa nilipata.
Au sio? Hakika sana.
Ndiyo.
Lakini tukiangalia mojawapo wa kazi zako ambazo zilikuwa zikisemekana sana pale ni Maala. Maala tuseme kwamba ilitoka ilikuwa ni mwaka 2024, ukatoa na Ilongo na 2025, ukatoa na Ilongo, ukatoa pamoja na Mashimbola, ilikuwa ndo bado bado imetoka.
Na tano.
Ni kwa nini unaona kwamba Maala inakuwa na play part kubwa sana kule Kongo?
Ya Maala ilipendwa sana, lakini kitu ambacho nilikuja kukigundua ni kwamba movie zangu zote ndugu zetu kule wanazijua.
Wanazijua.
Lakini Maala ni movie yenye ilipendwa tu sana kwa sababu ni kitu ambacho kimepita na wakati na ni kitu ambacho kiko kwenye wakati. Ina maana wakati wa Maala bado hupo. Lakini movie zote, ati zote kabisa, movie zote ilikuwa nikijaribu kuperform ka slogan ka movie hii nasikia kule wanaendelea. Ina maana movie zote wanazionaga kule movie zangu ya.
Asi. Unataka kutuambia kule Gatuso Wanyanga anakubalika sana. Ndio. Tunavyoelewa kwenye maisha huwezi ukapendwa na watu wote. Labda pengine ilifika na kuna namna fulani ulipofika maeneo ukajikuta kwamba kuna maeneo ambapo unapendwa sana ama kuna sehemu zingine ambapo kuna macomedian wengine wanapendwa kama kina Mama Zuu Jackson wa Kizazi Kipya.
Ambao wanajulikana kule ni wakina Jackson wa Kizazi Kipya, wakina Kaluta Zezeta na msanii ambao niliwahi kufanya naye kazi mimi, mwanafunzi wangu Ichiba Samaki.
Ichiba Samaki
Ya, kuna baadhi ya kazi ambazo tulizifanya naye kama Pasta Maswaga, nayo kule inavuma sana.
inavuma sana na watu wanazikubali sana.
Na wanazikubali sana, maana kuna video clip ambayo nilimute sauti, walikuwa wanamuulizia Ichiba, Ichiba iko wapi? Mzee wa Maswaga sana hivi, iko wapi? Nikaa na mute ile sauti.
Kabisa.
Yeah.
Ulipokea vipi kwanza hiyo moment kuona kwamba kuna watu wanahitaji kupata msanii ambapo ulikuwa naye kwenye tuseme kwenye crew yako ulikuwa naye kipindi cha hapo nyuma, wanamhitaji aonekane pale kipindi ambapo sasa hivi hamna ampo naye?
Ya, mi nilijisikia vizuri na pia nilikuja kujisikia vizuri kwamba watu walielewa kuwa hatupo naye tena. Maana walianza kubishana wenyewe kwa wenyewe. Baada ya moja kuulizia Ichiba, toka kule, achana naye ule wa kipara. Kwa hiyo matusi yakawa mengi. Kwa hiyo sijamaanisha kuwa mimi namtusi, hapana. Walimtusi ambao mashabiki wenyewe ndo walimtusi.
Mashabiki wenyewe.
Na ndio maana nilimute ile video kwa sababu kulikuwa maneno ya kashfa. Huenda akaweza kuelewa vibaya eti mimi ndo nimepanga wale watu waseme vile.
Hakika sana. Lakini umesema kwamba the festival walianza kwanza kumuomba Ichiba aonekane pale.
Ndio.
Ikafuatia tena wakaanza kutaka kwamba wakaanza kutoa maneno ya kashfa kama kumtukana vile sijui kipara nini. Kwa kuliona kwamba ni kuna labda kuna watu ambapo wanajua kwamba Ichiba upo naye sasa hivi na kuna watu ambapo hawajajua, ili tu kutokea pale kwamba kuna watu wanamhitaji wale wanaojua kwamba upo naye wakaanza kutoa hayo maneno.
Ya watu hapana, yani watu wengi wanajua kama mimi sipo na Ichiba. Wengi wanajua, na wale wengi ambao hawakujuaga kama mimi sipo na Ichiba ndio wale ambao hawana masimu.
Kabisa.
Sio wafuatiliaji wa vitu vya mitandao. Lakini wengi wanajua kama sipo na Ichiba.
Kabisa. Hakika sana. Lakini tunavyojua kwenye crew yako sasa hivi hapa kuna msanii ambapo anaigiza style kama zile za Ichiba. Kwa nini hakuonekana pale ili mradi labda pengine wale ambapo watahitaji kumuona waone kwamba yule pale?
Ndio maana sikumpeleka ule msanii wangu kwa sababu naye si wangemuonaga wangemuitaga Ichiba. Sasa kuna muda inabidi tutofautishe vitu.
Uhakika sana.
Maana siku zijazo hapo mbele watamjua ule msanii wangu na watamjua na Ichiba.
Nakubali sana. Lakini kwenye msafara tumemwona Mama Ngwengo alikuwepo pale pale kati. Ilikuwaje kwanza uliona kwamba Mama Ngwengo anastahili kuwepo pale ama vipi?
Ya, anastahili kuwepo pale.
Au si?
Kwa 100%.
Tukirudi sasa kwenye game hapa kwetu kwa sasa hivi hapa comedy imekuwa na watu wanaifuatilia sana na imekuwa ni game ambapo sasa hivi inakuwa na play part kubwa sana kwenye sanaa hapa kwetu. Na sasa hivi hapa tunaona makomedi wanazidi kuibuka, tumemwona na Dogo Popi Anakuja vizuri sana kwenye upande wa comedy kwa hapa kwetu. Ni msanii ambapo anafanya vizuri, lakini tunaona kama ana ukaribu sana na Mama Zuu. Licha ya kuwa hapo nyuma tulianza kuona anajipambania mwenyewe. Ukaribu wao umekuja kuanzia pale ambapo tulimuona kwenye movie ya Binti wa Shule. Kuna clip ambapo iliwaonyesha wapo, ama tuseme kwamba kuna part ambapo iliwaonyesha wapo pale wanaigiza kama wanafunzi. Na mpaka sasa hivi hapa tunazidi kuona kuna video clip ambazo zinasambaa wakiwa pamoja wakifanya hivi vituko vya hapa na pale, kitu ambacho kinasema kwamba labda pengine hawa watu wanakuja kufanya vizuri. Kwanza ningetaka utuambie ukaribu wa Mama Zuu na Popi kwako unauonaje?
Ni ukaribu mzuri. Siwezi nikajua ndani zaidi sana kwa sababu hata Popi nilimwacha tu, ni msanii wa kawaida sana. Na kama amechipuka huku nyuma basi siwezi nikajua ukaribu wao sana kivile.
Basi kwa ni kwamba ukaribu wa Popi na Mama Zuu labda pengine kuna namna utakufanya wewe kuwa chini.
Sisi kuwa chini ni vyengine vitengo. Maana kuvumao ni sawa sana video zetu za show ambazo zimesagaa huko mtaani.
Binti wa Shule na Mashimbola, tuseme kwamba ni kazi ambazo sasa hivi zinazidi kutikisa, watu wanazidi kuzifuatilia kwenye upande wa comedian. Kwa unavyoona kabisa Binti wa Shule na Mashimbola.
Ndiyo.
Kwa nini kwanza ulikuja na hiki kitu kwanza Mashimbola? Maana tunaona kuna michezo fulani fulani ya kitoto kitoto yapo nyuma. Ama inataka kutueleza kama vile historia ya Mbembe kipindi cha hapo nyuma.
Ya, unajua uandishi wa story unatofautiana sana. Kuna waandishi ambao wanakurupuka kuandika story na kuna waandishi sisi ambao tunatafakari kabla ya kuandika story.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi huwa napitia sana kwenye tasnia za maisha ya zamani kwa sababu mimi naishi na wazee wangu. Natumaini mtu ambaye haishi na wazee wake ni vigumu sana kupata historia ya tasnia za zamani, kwa sababu mimi huwa nauliza. Na Mashimbola bado ni endelevu. Ni matukio mengi ambayo tuliyapitia kwenye utoto ambao mtaiona kwenye Mashimbola. Maana ni movie ambayo nimetengeneza, nimehidesign kilivyo, yani ilivyo ndo gisi itakavyokuwa, na ile michezo ambayo mmeiona hapa mwanzo ndo nasema hatujafikia hata kuanza mwanzo.
Hamjafikiria hata mwanzo.
Yeah.
Au sio? Lakini mara kwanza ulionekana ukikashifu sana movie ya Binti wa Shule ukisema kwamba ni kuna kuiga fulani kwa kuiga movie ya Memkwa, movie ambapo inasimamiwa na Steven Mweusi, kuna kuiga fulani ambako Mama Zuu hutumia.
Yeah.
Lakini tukiangalia Binti wa Shule ni movie ambapo ilianza kutoka mbele ya Memkwa.
No. Menkwa nani, Binti wa Shule haijatoka mbele ya Menkwa.
Au sio?
Nikikumbuka vizuri kipindi Binti wa Shule inatoka, Menkwa ilikuwaga ishatoka tena episode kama 4 hivi, sema ilikuwaga haijulikani. Na kama nilisema vile ni kwa sababu na mimi niliwahi kucheza movie ya vile, nikasema hao akina Steve ndo amekopi movie yangu ambayo inaitwa Maternelle. Kwa sababu na mimi nilichezaga movie ambayo inaitwa Maternelle, ilipandaga kwenye Moze Film, Moze. Maternelle. Ukiandika Maternelle utaipata hiyo movie, najua ni 2024 mwanzo kule.
Kabisa.
Yeah. Ni masomo ambayo ilikuwa ya watu wazima ambao akili hazipo kama Menkwa vile. Nilivyoona ile story ya Binti wa Shule, Binti wa Shule ni story ambayo aliiba kutoka kwangu kwenye idea ya Mashimbola, maana nilikuwa natumaini kuwa hiyo movie ambayo ataiongoza atakuwa Damas.
I see.
Nilivyoona story imeandikwa kule Damas, nikasema kumbe ningempatiaga story yangu Damas angeniharibiaga story yangu. Kwa sababu nilimhadisiaga juu juu tu, sikumhadisiaga kiundani zaidi sana, ndio maana walifeli sana, walitoka kwenye competition ya Mashimbola. Maana nilikuwa nawaandaa kina Damas wacheze kwenye Mashimbola.
Lakini kwa kuona gisi gani ambavyo Binti wa Shule inavyoendelea kwako ukasema kwamba kuna namna wamekopi na wamekopi kutokana na movie yako sio Memkwa. Au si?
Wamekopi kutokana na movie yangu, na kuna siku niliwaambiaga ni vingi ambavyo atavicheza ambavyo nishavicheza.
Kuna kipindi uliwahi kusema kwamba kulinganishwa na mwanamke ni vibaya wakati wewe ni mwanaume.
Ndiyo.
Eti kwamba kuna maana tukiangalia tuzo za training Nyarugusu Mama Zuu aliibuka mshindi. Na ukasema kwamba kumlinganisha mwanamke na mwanaume sio vizuri kwenye kusema labda kwenye mashindano.
Ndiyo.
Kwa kuna hisi kwamba kumuongelea mwenzako kwamba ni mwanamke licha ya kweli ni tuseme ni muonekano ambapo anauvaa kipindi ambapo anapokuwa kazini. Na wewe tunavyokujua kuna muonekano wako kipindi ambapo unapokuwa kazini. Kwa jinsi ambavyo vile ulivyosema pale kwa namna moja, labda pengine hakuna comment ambazo ulikutana nazo mtaani.
Ndiyo. No, mi sina comment na unajua sehemu ambayo mtu anaitafutia riski, basi hiyo ndo sehemu mmojawapo mtu huwa anapatia.
Kabisa.
Sasa mimi nishangaga sana kuona wananichangiza kwenye kipengele kimoja na mwanamke, alafu na wakina Mamelocho tu wapo, wakina Mariam.
Alafu cha ajabu wananiwekea Mama Zuu kwenye kipengele cha uchekeshaji bora.
Basi. Kwa ungetamani kuona siku ile pale Mama Zuu, kipindi Mama Zuu kapewa tunzo, lakini Kifaru ndo angekuja kuchukua ile tunzo, maana kuna muonekano wa Mama Zuu na tunamjua Kifaru.
Ndiyo.
Kifaru akishavaa ule muonekano wake ndo anakuwa Mama Zuu. Lakini sasa kipindi cha kuchukua tunzo tungemuona pale ni Kifaru. Kwa hiyo ungehitaji kumuona Mama Zuu anakwenda kuchukua ile tunzo pale ama vipi? Ungehitaji ama kuona Kifaru?
Pale ile ni tunzo ya kiume na wala si haikuwa tunzo ya kike. Lakini kwa kuwa aligeuza kuwa tunzo ya kike, basi ndio ikawa tunzo ya kike.
Au sio?
Kwa hiyo
Tuseme kwamba ile tunzo ilichukua tu ni mwanamke.
Ilichukua mwanamke. Wewe si mwanamke bwana.
Angechukua Gatuso Anyango ingechukua mzee.
Yani angechukua Gatuso Anyango ingechukua mzee ambaye anakamilika kwenye nafasi ya kiume.
Mzee ambaye Au sio? Sasa hivi hapa nafasi kubwa ambapo watu wanazidi kuitathmini ni kutaka kujua yupi ambapo anaipeleka tuseme game ya kibembe ama tuseme kwenye upande wa comedy ambapo ni namba moja.
Ni mimi.
Lakini kuna watu tukiangalia Mama Zuu anasema kwamba yeye ndo anaipeleka international.
Anaipeleka wapi?
International.
Ah bro. Unajua kuongea sana na usipoangalia kazi zako basi utaonekana we ni mwongeaji hovyo.
Au sio? Hakika sana.
Na watu watakuelewa vibaya huenda hazimo vipi.
Lakini hilo swala ngoja tuliachie mafansi tujue yupi kati ya Gatuso Anyango na Mama Zuu yupi anapeleka tuseme comedy ya hapa kwetu kwenda international. Na ningependa kwanza wape neno moja mafansi wetu na mafansi wanaofuatilia kazi za makomedi ni hapa kwetu na ambapo wanafuatilia Gatuso Anyango.
Ambao wanajidai kuwa ni wasanii wakubwa hapa, ni wachekeshaji wakubwa, wavuke ngambo
Ya Kongo wafanye kile ulichokifanya wewe.
Wafanye nilichokifanya.
Waandike historia nyingine tofauti na ile yako.
Maana mimi tayari nimeshaandika na sitobishana na watu tena.
Utobishana na watu.
Sitoshindana na watu kwa sababu kazi ambayo nifanye inanilipa mimi. Na mimi ndo najua kipato changu. Kwa hiyo nikikaa nabishana na watu ambao hawapati, nitakuwa najirudisha nyuma kwenye kipato changu.
Hakika sana.
Ndiyo.
Neno moja kwa mafansi wetu basi.
Ya niambie mafasi wetu tunashukuru kwa kututazama mpaka muda huu. Ambaye haja subscribe afanye kusubscribe ili apate vipande vya JPS wa kwanza na habari zetu hizi ambazo ni nzuri kwa jamii yetu.
Hakika sana.
Pia nitaka kuambia kuwa siku ya leo usiku na saa 3 napandisha episode ya 4 ya Mashimbola. Mashimbola ilichelewa kwa sababu ya uhaba wa internet nyumbani kwetu Kongo kwa hali zisizo kamilika za mizozo ya fujo, kwa hiyo ikatufanya sisi kuwa slow sana kwenye kupandisha Mashimbola. Lakini nishapandisha episode ya 3 na natakiwa nipandishe episode ya 4, na siku ya Mungu tupandishe trailer Maala season 2, na wiki ya pale mbele baada ya kupandisha trailer tutapandisha episode ya 5 ya Mashimbola, na natumaini tunataka tumalize Mashimbola ili mradi tupatie nafasi ya movie zingine. Pia nitaka kuambia kuwa na movie yangu ambayo inaitwa Ateko. Hivi soon inakuja.
Kingine chupa hicho.
Chupa ingine.
Au sio? Hakika sana. Niseme kwamba leo nilikuwa naye Gatuso Jaga. Niseme kwamba asante kwa kuchukua muda wako na kutufuatilia mwanzo mwisho wa exclusive interview. Kwenye mic hapa alikuwa ni Kudra behind the camera, nipo na Bade, ni mtu mbade bana. Kama hujagusa kipocheo usihakikishe umegusa kipocheo ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi papo hapo kwa kila siku kwa siku leo. Boom.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.